Na taarifa ya muda mchache uliopita, niweze kusema hivyo, ni taarifa kidogo si nzuri kwa mwanariadha wa mbio fupi kwa wanawake Winifrida Makenji. Mchana huu wa hii leo ameondolewa katika mashindano baada ya kukutwa na kosa katika kuanza mbio za mita 100 zilizofanyika katika uwanja wa Alexandra jijini Birmingham huko Uingereza. Winifrida ambaye ana umri wa miaka 21 ni mwanariadha na mkimbiaji hodari, niweze kusema hivyo, ila hofu ile ya mashindano, niweze kusema hivyo, pamoja na kukosa uzoefu wa kushindana mara kwa mara umechangiwa kuondolewa kwake mwanzoni tu wa kuanza mbio. Winifrida Makenji alifanya kosa la kuchomoka kabla ya mlio wa bastora kuanza kulia, ambapo katika mashindano makubwa kama haya ya Jumuiya ya Madola adhabu yake ni kutolewa moja kwa moja. Lakini Winifrida amebakiza michuano ya mbio za mita 200 ambapo atashindana siku ya Alhamisi Agosti 4, atakimbia raundi ya kwanza. Akipita ataingia raundi ya pili siku ya pili Agosti 5. Siku hiyo hiyo Agosti 4, mwanariadha Andrew Boniface Robi ataingia uwanjani kuchuana katika mbio za mita 1500. Robi ambaye ana umri wa miaka 32 atajiunga na mwanariadha wengine wa nchi mbalimbali kujaribu kuvunja rekodi ya mbio hizo za 1500 inayoshikiliwa na mwanariadha Mtanzania mwingine Filbert Bayi kwa miaka 48 sasa. Na hii leo Agosti 2 usiku mwanariadha Joseph Panga yeye ataingia katika uwanja huo wa michezo wa Alexandra kuchuana katika mbio za mita 10,000. Wanariadha wengine wawili wa kiume waliobaki katika mashindano hayo watakimbia Agosti 6, 2022. Nao ni pamoja na Josephat Joshua Gisemo pamoja na Faraja Lazaro Damas. Wote watashindana katika mbio za mita 5,000. Hayo ni kwa upande wa riadha, na kama nilivyokuambia, taarifa ya kusikitisha ni mwanariadha wetu wa mbio fupi kwa upande wa wanawake Winifrida Makenji mchana huu wa leo ameondolewa katika mashindano hayo baada ya kufanya kosa la kuchomoka kabla ya mlio wa bastora kuanza kulia katika mashindano hayo yanayoendelea huko Birmingham nchini Uingereza.